Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na sisi katika channel hii ya JAhctive TV. Basi ni kusigusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili bure kabisa na kuendelea kuzipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa. Bana kubwa na la zaidi ni baada ya Wekundu Msimbazi, klabu ya Simba kutolewa hapo jana katika fainali ya Mapinduzi Cup. Basi mwisho wa siku tumeweza kuona mambo mengi zaidi yakiwa yanazungumzwa, mambo mengi yakizua tafrani na kila mmoja akiteta jambo lake. Lakini kubwa ni afisa habari wa klabu ama msemaji wa Young Africans Haji Manara akichachamaa Simba kweli kweli katika mitandao yake ya kijamii, akiandika makubwa ama mengi zaidi yeye ambaye ametoa kwake ya moyoni. Lakini ya kwanza aliweza kuposti clip ambayo Ahmed Ally alikuwa akizungumza kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya Mlandege, akisema kwamba wao kama Simba lazima wahakikishe kwamba wanakwenda kushinda na hakuna timu yoyote ambayo ina uwezo wa kuifunga Simba katika hatua ya fainali, kwamba klabu ya Simba ikishafika fainali basi inalitaka kombe na si kingine. Manara anasema katika ujumbe ambao ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anasema kutamba kupo, lakini kuweka akiba kwenye mpira na hasa mechi za fainali ni muhimu sana. Na wasiwasi huyu kaujulia mpira ukubwani. Angalia maneno ya aina hii, ulitegemea wale Mlandege watakujaje katika fainali? Kiufupi kawaponza Makolo wenzie, kawapa ugumu mno Wachezaji wao. Mfundisheni akiba ya maneno, mwambieni soka sio chakachaka, soka ni uwanjani ndani ya dakika 90, na hivyo haya kiko wapi? Yeye akishaona mic zipo mbele yake hajui hata aseme nini. Hapo alishatengeneza mechanism ya kuwapa mzigo wa lawama Wachezaji, wakati yeye ndiye kawaponza Bumbaav. Pia akimaliza kuandika hivyo Haji Manara, lakini hakuishia hapo, bado aliendelea kuwachachamaa Wekundu wa Msimbazi akiandika tena, Ashi ya Mungu haiwezi kuchezewa katika mambo yetu ya kifirauni ya mpira mpira. Imani ya dini zetu ipo beyond na hizi takataka zetu za kidunia. Na sijui kwa wenzetu, lakini mtoto wa Kiislamu kusema timu yako ipo katika ash ni zaidi ya kufuru. Ila katika hii tusimlaumu, hajui hata hiyo ash ni kitu gani. Ni bora angesema vile vile tofauti na mbingu na ardhi, ila ash iliyostawi na iliyotajwa kwenye Quran ni kitu kingine. Ikiwa malaika Jibril hafiki, inasema itakuwa hizi timu zetu ni za kimagumashi. Shida ya uchale uchale ukizidi ndio unaropoka hadi unakufuru. Haji Manara akiendelea kuandika hivyo, lakini bado ameendelea kusema kwamba Ahmed Ally anawalisha matango pori mashabiki wa klabu ya Simba na anapaswa kutumia busara wakati wa kuzungumza, akisema kwa sasa anatafuta namna ya kuweza kumfikia, lakini yeye ni mbingu na ardhi, kwamba hakuna msemaji yeyote katika nchi hii anaweza kumfikia Haji Manara kwa legacy ama alama kubwa ambayo tayari amekwisha kuiacha katika soka la Tanzania. Na wewe ukiwa unatazama hili unaweza kutuambia, je, unatazamaje vile ambavyo Haji Manara amefanya makubwa, lakini kuanzia namna ambavyo basi inapaswa kuwamo katika michezo mbalimbali, kwamba wasemaji waseme nini ama waongee nini kule katika michezo mbalimbali. Haji Manara amezungumza mengi, lakini kwanza isikie kauli ya Ahmed Ally ambayo imempelekea Haji Manara kuchafukwa na kuweza kutoa ya moyoni. Kauli ya Ahmed Ally ambayo alizungumza kabla ya mchezo wa fainali hapo jana, lakini Haji Manara pia kile ambacho amekizungumza katika clip yake pia utapata kusikia taarifa yake hapa, na mengi zaidi utatujuza kwenye comment. Kwa na maoni usisite kutuandikia la kufuatilia channel hii. Kwa hiyo sikiliza pia wale ambao wanazungumza hapa, Haji Manara, lakini pia Ahmed Ally ndiye ambaye anaanza kuzungumza, baadaye utasikia Haji Manara kile ambacho anamjibu.
Wale wachezaji tuliokuwa nao wao wenyewe wanatambua ni haki yao na wajibu wao kushinda kombe la Mapinduzi. Utawaambia nini wana Simba kushindwa kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo umeshiriki na kina Mlandege na kina Jamhuri na kina Azam na kina Yanga? Watakuuliza wana Simba, umeshindwaje kuchukua kombe kwa aina ya timu kama hizi? Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kombe la Mapinduzi insha Allah kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo. Simba hii ikishindana shindano lolote na timu hizi za kawaida kawaida, Simba anatakiwa kuchukua ubingwa wa hilo shindano.
Kwa hiyo ni muhimu mno kuchukua kombe la Mapinduzi. Timu dhaifu zote zimeondoshwa mashindanoni, wako nyumbani kwao hivi sasa wanasonga ugali. Mlandege amebaki kwenye mashindano, maana yake ni kwamba ni timu ngumu. Haijalishi amepita kimazabe mazabe hadi kufika hapa, maana Mlandege mpaka kufika fainali hajawahi kushinda hata mechi moja kwenye dakika 90. Yaani ukisikia Mungu na binadamu basi ndio Mlandege. Yaani hivyo hivyo tu anabatisha batisha maisha mpaka amefika fainali. Lakini sisi Simba hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Lazima tumheshimu. Kwanza ni bingwa mtetezi, lakini vile vile amefika fainali, maanake kuna kazi kubwa amefanya. Lakini lazima tukumbuke ya kwamba yupo nyumbani kwao hapa Zanzibar. Japo sisi Simba Sports Club ni wenyeji zaidi hapa Zanzibar kuliko Mlandege. Tuna watu wengi zaidi hapa Zanzibar kuliko Mlandege, lakini mtu kwao. Na kwa mantiki hiyo hatupaswi kuwachukulia poa hata kidogo. Lazima tuingie kwa nguvu kubwa, lazima tuingie kwa ubora wa hali ya juu, na kitu pekee ambacho kitakwenda kutupa matokeo ni wachezaji wetu kupambana kama ambavyo wamepambana jana. Jana watu wote tumeshuhudia mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini kilichotofautisha Simba kupata ushindi ni namna ambavyo wachezaji wetu walipambana. Tazama ile kona, ingekuwa ni watu wa kukata tamaa, manake hata ile kona ingepigwa kivivuvivu tu ili mradi muda uishe, lakini watu wakaamini kwamba haijaisha mpaka ishe, na dakika ya mwisho Fabrice Ngoma anaturejesha kambani, Simba Sports Club inakwenda kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo lazima nyota wetu wakapambane kwenye fainali kama walivyopambana kwenye mechi zote ikiwemo nusu fainali na hatimaye tumekwenda fainali. Kwa hiyo tunachojiandaa nacho hivi sasa ni mechi yetu ya fainali dhidi ya Mlandege, na lengo letu ni kwenda kumpelekea moto Mlandege. Sisi timu ya 7 kwa ubora Afrika, kwa namna yeyote ile hatuwezi kusumbuliwa na Mlandege. Tutaenda kuishi nao, tutakwenda kufa nao, mnyama achukue ubingwa wa kombe la Mapinduzi.
Yani kuwa afisa wa habari nishavuka, yani mimi ni spokesman. Yani level ya kuwa afisa habari hapana, mimi nishavuka. Yani nilikuwa afisa habari wakati fulani nilipokuwa kule kwao, lakini sasa hivi nishavuka. Sasa ukiamua kusema mimi ni mhamasishaji, mimi ni package kamili. Afisa habari, mhamasishaji, ukiniita vyovyote vile, lakini mimi ni package. Yaani ni package kamili inayojitegemea, nafanya kila kitu naweza kufanya. Na kudeal na mtu ambaye wa level yake na mimi ni kukosa heshima, kukosea heshima mpira, kukosea heshima fani ya habari, lakini na kukosea heshima kile nilichokifanya katika nchi hii kwenye swala la soka na swala la habari. Sio tu kunivunjia heshima mimi, lakini ni kuikosea heshima taaluma yenyewe ya habari, lakini na kukosea heshima mchezo wa mpira. Nimefanya makubwa huko nyuma kwenye klabu ambayo yeye sasa hivi anaisemea na kila mtu anajua, sitakiwi niisemee hili tena wala nirudie. Na experience kuliko yeye, I know football kuliko yeye mara milioni, I know hiyo taaluma ya habari kuliko yeye mara bilioni. Yani sijui labda kama mtaweza siku moja, hebu andaeni debate na wote wale waliokuwepo katika ile eneo, tuzungumzie football na tuzungumzie taaluma ya habari. Mimi na wao, sisi tunasemea mpira, tunaweza tukakaa hivi tukasiku tukajadili mpira kweli, mimi na wao. Naweza kufuata kampuni yoyote iandae debate, open debate, national debate, tujadili football na mustakabali wake, na tujadili taaluma ya habari na mustakabali wake. Wataniweza? Au unaponitamia mhamasishaji huyu afisa habari kwa vigezo gani unavyotumia? Ni kukosa heshima, na shida kubwa iliyokuwepo ni kila mtu akishapewa kazi hii anamwangalia Haji, na yeye mshindani wake wa kwanza anafikiria ni Haji. Na wengi wanakuja na kuondoka wananiacha katika kazi hii, na wote wote waliokuja, kila mtu akipata tu anawaza lazima niwe kama Haji, kwa hiyo lazima nikapambane na Haji. Ndio tabu ya hii jambo. Wangeweza kuja na staili zao wakafanya wenyewe kwa staili zao, Wengi wangeweza kufanya vizuri. Sio kwamba hawana uwezo, mimi sisemi hawana uwezo, lakini shida ninayoiona kila anayepewa nafasi anamfikiria kwenda kushindana na Haji. Haji ni mtu mwingine kabisa. Kila mtu anapewa karama zake. Mimi katika eneo hili la habari, katika eneo hili la football ni alfa na omega na wao. Yaani najua, kwa hiyo acha wazungumze, niite vyovyote watakavyoniita. Bado mimi ni mkubwa sana kwao, na kujadiliana na mambo yao ni kujishusha mimi mwenyewe, na siko huko. Nimeshatoa kiki kwa watu wengi, wamepata nafasi, wakati mwingine wanawajibu, wakati mwingine wanaacha. Nafasi ya kutoa kiki tena haipo. Kila mtu apambane kutengeneza jina lake kwa nguvu yake. Kama mimi nichukua muda. Shida unapoa leo kazi, unataka leo leo uwe maarufu, leo leo uwe mkubwa, leo leo ushindane na Haji, leo leo. Hapana, haiwezekani. Nime struggle, nime hustle kutengeneza hii brand. Haya makampuni yanayokuja kunipa mimi product zao nizitangaze, sio wajinga. Wanajua nimefanya nini kwenye football nchi. Wote, kila mmoja.
Haya, kwa hivyo ambavyo vimezungumzwa, ukiwa na maoni yako basi usisite kutuandikia hapa. Endelea kuwa karibu na channel hii, endelea kutufuatilia JAhctive TV kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.